Mungu ni Mungu tu. Hata kama unapita kwenye shida gani, haitobadilisha kitu chochote, atabaki kuwa Mungu tu. Bidada amefanikiwa sana. Ofisini wanamsifu yeye muda wote, maana mafanikio yake yamekuwa ni makubwa mpaka mkurugenzi anaona kabisa sikukosea kumwajili huyu binti kwenye ofisi yangu, maana kila saa amekuwa akiinua hii kampuni inaenda juu kila kukicha. Binti amesoma, amefanikiwa sana, ana marafiki ambao pia wamefanikiwa na Mungu amemjalia maisha makubwa sana. Bidada ametoka kazini anarudi nyumbani, oh mama yangu, anakumbatiana na mama yake, nilikumisi sana nikiwa kazini, karibu sana mwanangu, njoo tupate chakula. Wakadondoka mpaka mezani wakawa wanakula chakula. Wakati wakiwa wanakula chakula, mama akadokeza, lakini siku hizi binti yangu umesahau kabisa kwenda kanisani, una muda mrefu hauendi kabisa kanisani, sijui shida ni nini. Binti akasema, oh mama, unataka kuanza tena, hebu achana na hizo habari. Mama akamwambia, lakini ujue ni Mungu. Yote haya ambayo unao mwanangu ni kwa ajili ya Mungu. Mafanikio, maisha yamebadilika, ni Mungu ndo amekujalia wewe kuwa na hivi vyote. Binti akasema, mama, usiniambie stori za Mungu. Mimi nimepambana, nimepambana, nimesoma, nimetafuta kazi, nafanya kazi kwa mikono yangu. Why uniletee stori za Mungu? Mungu yupi? Aliyesaidia kitu gani? Hebu acha usinichanganye, tuendelee kula. Mama akanyamaza, lakini baadaye akaendelea tena, hata useme nini, mafanikio yote ulionayo wewe Mungu ndo anaruhusu yapate, asiporuhusu hautakuwa nayo. Binti akasema, mama, hivi unaongelea Mungu gani? Mbona sitaki kusema unanilazimisha. Mungu yupi? Mungu aliyeona baba yangu anakufa akamwacha akafa tena kwa ajali ya bodaboda aliyelewa na pombe. Mungu yupi aliyemwacha mtoto wa kakaangu asiyekuwa na hatia yoyote akafa? Mungu yupi? Mungu yupi alotuacha tukateseka, tukawa tunakula makombo kwenye meza za watu waliofanikiwa, tunashindwa hata kupata hela ya chakula, tunadhalilika, tunanyanyasika. Mungu yupi unayemwongelea? Mama, usitake kuniambia stori yoyote inayomuhusu Mungu, naomba uniache. Binti akanyanyuka akanawa mikono na stori ya kule ikawa imeishia hapo hapo. Mama akasema, najua una hasira tu, lakini Mungu huwa hakasirikiwi. Kila unachokifanya binti yangu, amini ni kwa uwezo wa Mungu. Ulipita kwenye shida ni kwa uwezo wa Mungu, umevuka na leo upo kwenye raha ni kwa uwezo wa Mungu pia. Binti akamtoka mama, akaona anamchanganya, akaondoka kwa mpenzi wake. Amenunua zawadi, amedondoka mpaka mpenzi wake anapoishi. Wanaishi maisha makubwa sana, hata mpenzi wake amefanikiwa sana. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao wamefanikiwa sana. Wakati mwingine kumsahau Mungu ni vitu vya kawaida, kwa sababu pesa mara nyingi huwa inaleta mambo yake. Wamekunywa sana champagne hapa, mambo yalikuwa ni mengi kweli. Mwamba akaitoa na pete na akamwambia huyu binti kinachofuata ni ndoa tu, maana amechoka kumegamega pembeni. Binti alifurahi sana, akakilengesha kidole, mwamba akaichapa pete, hataki kuchelewa. Wakarudi mpaka kwa bi mkubwa. Mama anamfahamu huyu mwamba, maana yupo na huyu bibie kwa muda mrefu sana, lakini hili wanalokuja kumwambia la ndoa ni jambo ambalo mama naye alilisubiri kwa muda mrefu, hatimaye leo limetimia. Mama alifurahi sana na akasema tutaanza ndoa ya kanisani, alafu ndo tutaenda ndoa zetu za tamaduni. Binti akasema ndoa ni moja tu, hakuna ndoa ya kanisani, hizo ni tamaduni za kizungu. Ndoa yetu sisi tunaoijua ni moja tu, ndoa ya tamaduni ndo ndoa ya Afrika. Tukifunga hiyo tumemaliza, hakuna habari za kanisani, usiingize maswala yangu mimi na habari za kanisani. Mama akasema, mwanangu, hata ufanyeje, ndoa ya kanisani ni lazima. Eti baba wewe unasemaje? Mwamba akaanza kujingatangata, maana anajua msimamo wa mpenzi wake kuhusiana na hilo. Mama, unajua mimi nimesema ndoa ni ya kanisani tu. Mwamba akawa ameungana na mkewe. Mama akabaki anawatizama tu, anaona nyie hamuelewi nini ninachokisema napozungumzia swala la Mungu. Binti akiwa ameamka leo asubuhi, kichwa kwa mbali kilikuwa kama kinamuuma hivi. Akajitafakari akaona hapana, nina uwezo wa kuendelea na mitikasi yangu, hakitanizuia kitu chochote. Akiwa anatoka hapa amesalimiana na mama yake ili aondoke kwenda kwenye gari. Mama akamuuliza, mwanangu, uko sawa kweli? Nikikutizama naona kama uko sawa. Binti akamwambia niko sawa. Binti akateleza. Amefika nje. Hali yake kidogo huyu binti si nzuri sana. Akajikwaa kidogo aanguke. Akawa ameishika hii gari, ikamsaidia asiende chini. Akajivuta akazama kwenye ndinga, akaondoka mpaka ofisini. Hayuko sawa. Sasa leo alikuwa na kikao. Kuna jambo alikuwa anatakiwa aliwasilishe kwa hawa mabosi, maana kuna wawekezaji wanatakiwa waje kuwekeza mzigo hapa, na mtu ambaye anategemewa kwenye hii kampuni ni huyu binti.
Ehe, itakuwa vipi? Binti anaanza kutema madini. Anaaminika sana na nafasi yake ni kubwa sana hapo ofisini. Watu wanamsikiliza, lakini binti akiongea sekunde moja anakunywa maji, akiongea sekunde mbili anakunywa maji. Uko sawa, vitu vinaenda mbele vinarudi nyuma. Mara kama kichwa kinamuuma anapata usingizi. Watu wote wakashangaa, una tatizo gani? Mara akaanguka hapa chini. Hey, nini? Ikabidi wamdake hapa, imekuwaje imekuwaje? Binti akapelekwa mpaka hospitali. Mpenzi wake yuko pembeni ambaye ndo mchumba wake, pembeni yupo mama yake. Mama anaenda kuonana na daktari. Daktari anasema mama, hilo ndo tatizo linalomsumbua. Mama anasema hicho kitu hakitowezekana, ishindwe katika jina la Yesu, na yabadili kabisa hayo majibu yasiwe kwenye mwili wa mwanangu. Daktari amewambia nini? Huyu binti anasumbuliwa na kansa na kinachomtesa ni kansa, na hii kansa haiwezi kutibika, ni zile kansa za kusikilizia muda wako wa kufa tu. Mama alilia sana, alimuomba Mwenyezi Mungu na akasema, napinga na kataa hiki kitu hakitatokea kwa mwanangu. Mwamba inabidi ambembeleze mama mkwe, maana mama mkwe ameshapagawa. Haiwezekani ghafla mwanangu anapata huo ugonjwa, umetoka sehemu gani? Binti hayuko sawa kabisa. Fahamu zimemrejea, lakini mwili si wa kwake kabisa. Yani anajihisi vibaya, hata kunyenyuka anashindwa. Hakuna namna, inabidi wambebe mtu wao warudi naye nyumbani. Binti yupo kwenye hali mbaya, mama analia muda wote, mchumba ndo yuko kimya. Wamemfikisha nyumbani. Binti ameshajua tatizo linalomsumbua, hata ye mwenyewe amechoka kabisa na amekata tamaa. Mwamba yuko nyuma nyuma tu, yani hata ujasiri wa kutembea karibu na mpenzi wake hana. Anaongea kitu gani? Hivi shai kutokea kwenye maisha mtu akapata tatizo ambalo hauwezi kuwa na msaada, alafu ni mtu wako wa karibu unayempenda sana. Kuna muda hadi unajiona una hatia ukisogea karibu yake, maana hauna kitu ukiongea utamfariji. Chochote utakachomwambia atakwambia nitakufa huku ukinitizama. Unafanya kitu gani? Mwamba anakata tamaa, lakini hakuna namna. Baby, baby, nilikuwa akamwambia naomba ukae mbali na mimi. Sitaki kabisa kukaa na mtu yoyote kwa sasa hivi. Naomba niachwe peke yangu. Binti akaelekea chumbani, wengine wote ikabidi wabaki huku chini. Binti akajifungia mlango chumbani. Binti akaenda mpaka kwenye kioo, akajitizama kwanza, kavua wigi, akajitizama, akafuta makeup, anajitizama, hivi ni mimi huyu ndo nayo matatizo. Akajitia kwenye beseni la kuogea, akatulia humo. Mama anakuja kugonga mlango. Toka asubuhi mwanangu hujafungua mlango, naomba ufungue mlango walau hata ule kitu chochote. Binti amjibu. Mwamba amegoma kuondoka mpaka mpenzi wake afungue mlango walau hata ale chakula. Dem kagoma kufungua mlango, mwamba akakaa hapa chini. Bidada amekuja kujisikia kufungua mlango, anamkuta mwamba alikuwa amekaa hapa hapa chini. Mwamba akaingia ndani. Ameingia ndani, leo ni siku nyingine, walilala kumekucha asubuhi. Mchizi hata kwenda kwake anashindwa kuendelea na kazi, anashindwa. Anatamani muda wote awe karibu na huyu mwanamke amfariji kutoka kwenye hii changamoto anayoipitia. Mwanamke anajiandaa, anamwambia anaondoka kazini. Jamaa anamwambia hauko sawa na huwezi kufanya kazi, hutakiwi kutoka hapa. Nimesema naondoka naenda kazini. Kwani nikiendelea kukaa hapa utanisaidia kitu gani? Mwanamke amekuwa mkali, hata ukiongea anakuwa mkali, inabidi uwe mpole. Kabeba viatu, anayumba yumba, anaondoka anaenda kazini, anaamini ana uwezo wa kufanya kazi. Mama ameenda kumuita baba mchungaji aje hapa asaidie kufanya maombi kwa huyu binti, maana anaamini ugonjwa wa ghafla hapana. Mungu anaweza zaidi ya huo ugonjwa. Mungu ni zaidi ya madaktari wanachokisema, ana uwezo wa kupindua kila kitu ambacho wanadamu wameshindwa. Mchungaji alivyomuona huyu binti akanyosha mikono, Baba, katika jina la Yesu naomba kabisa kwa huyu mtoto. Mtu akamwambia, niache, unanishika kitu gani? Nisikilize nikwambie, mama, toa hii takataka nyumbani kwangu, naporudi nisimkute hapa. Baba, baba, kitu gani? Toka hapa. Binti akawa anaondoka. Mama anamwambia rudi hapa, unaenda wapi? Wewe una pepo, pepo ndo anayekutawala. Binti ajibu kitu chochote, akayumba akataka kuanguka. Akakaza, akawa sawa, akapanda gari. Amedrive gari mpaka ofisini. Hayuko sawa kabisa akili yake, unamuona kabisa hata mwili wake hauko sawa. Amefika ofisini kufanya kazi kashindwa. Amelala hapa kwenye kiti chake. Mkurugenzi ameingia mpaka ndani, anamkuta binti amelala. Alikuwa anatakiwa aje kwenye kikao, hajaenda kwenye kikao alivyopitiwa na usingizi. Binti hayuko sawa. Mkurugenzi anamuuliza uko sawa? Binti anaanza, niko sawa bosi, niko. Hapana, mimi nakuona uko sawa. Ondoka nenda nyumbani. Sijakufukuza kazi, ila nataka nikupumzishe kwanza. Nenda nyumbani. Binti inabidi aondoke arudi nyumbani. Sasa ana drive yeye mwenyewe. Hali ikawa mbaya zaidi akiwa katikati ya barabara. Babu akaenda akaligongesha gari, akala mzinga. Akachukuliwa mpaka huko heaven. Sasa sijui kama huku ndo heaven au hizi njozi zake zilimpeleka wapi, sijui nafsi yake ilienda wapi, mimi nashindwa kuelezea, sio mtaalamu wa hivi vitu. Akamuona baba yake. Baba yake akiwa pamoja na wale wote ambao walishatoweka kwenye haya maisha ya duniani. Alivyomuona baba yake, binti akaanza kumfuata baba yake. Baba, baba. Baba yake akamwambia no, usinifate.
Wewe hautakiwi kuja huku nilipo. Wewe umechagua njia tofauti na njia tuliyopita sisi. Kwa ni vyema urudi uende ukatengeneze. Ukitaka kunifata baba yako huku niliko, unapaswa kwenda kutengeneza, ndio utakuja kukutana na sisi huku. Fahamu zinamrudia binti yuko hospitali. Ameona kitu ambacho kinamuonesha kuwa amechagua kuto kumfata Mungu, ndio maana imekuwa ni ngumu sana kwenda sawa na baba yake. Anatenganishwa njia na baba yake kwa sababu amemkataa Mungu. Binti alivyorudi ikabidi aanze sasa kupambana tena na Mungu. Mchungaji alikuwa akifukuzwa hapa ndani, mchungaji sasa hivi akija anakubaliwa hapa ndani. Binti ana kitu ambacho amekiona kwenye njozi ambacho hajamwambia mtu yoyote, lakini ameshagundua ili niwe sawa inabidi nianze kuwa sawa na Mungu. Mchumba wake anajaribu kumshawishi kama itampendeza wasikate tamaa kwenye hospitali moja, wampambanie hata aondoke India huko aende akatibiwe. Binti anasema hapana, nimeshajua nini ninachopaswa kufanya, kwa hiyo nyie msiwe na shaka, stori za hospitali achana nazo. Wakaanza ibada za maombi humo ndani. Muda wote binti anasoma Biblia, anajaribu kutoka nje, anachukua Biblia anakuja kuhubiri huko barabarani. Akikutana na mtu anaanza kumpiga neno la Mungu, ukileta dharau pote ya pote, lakini anachokifanya anahubiri Injili mpaka kwenye daladala, Mungu umetenda kwangu. Watu wana mind kweli, unatupigia kelele daladala nzima, unaongea wewe peke yako. Sasa unajua wakati mwingine watu kuna vitu wanapitia kwenye maisha kiasi kwamba wakiwa wanafanya vitu wewe unamuona ni kama chizi, lakini haujui ndani yake ana kitu gani anachopambana nacho. Binti ana shida anayopambana nayo ambayo wewe ukimuona nje unamuona kama chizi. Binti akanunua kabisa mpaka kipaza sauti, akaacha kabisa kufanya kazi, Biblia mkononi, Baba katika jina la Yesu okoa hawa wote, sungula tope wamekuwa ni wengi, watu wanakunywa visungula, okoa wote hawa watu, amina. Binti anarudi nyumbani, mchumba wake anamtafuta kweli hampati. Binti amechange maisha mpaka amesahau kama ana mchumba. Yaani mambo ameshakuwa vala ngati hapa. Binti anapambania afya yake maana ameshaona mambo ni mengi. Mwamba anakutana na binti hapa, vipi? Mbona hivi na mikofia tena na hiki kinaza sauti, unauza sumu ya panya? Hamna, nilikuwa nimeenda kuhubiri neno la Mungu. Unajua imefikia hivyo, ndio niko busy na Mungu, tutaonana baadaye. Binti anaingia ndani. Mwamba ikabidi amfuate huku ndani kujaribu kuzungumza naye. Kwa nini umekata tamaa? Ni kweli binti ni shupavu akiwa anahubiri huko barabarani, lakini akirudi ndani ni mtu ambaye ame give up. Moyo wake umevunjwa vunjwa sana. Ni mtu ambaye anajua anasubiri siku za kufa. Kwa hiyo anachokifanya anajisogeza karibu na Mungu ili anapomchukua asije akaenda kuchomwa moto, aende peponi. Ndo binti anachokifanya. Mwamba anajaribu kumshawishi mwanamke kuwa bado ana uwezo wa kutibiwa na akawa naye kwenye maisha. Mwanamke anamshika mkono anamwambia, najua umekuwa hapa kwa ajili yangu kwa muda mrefu, lakini naona kabisa mimi siwezi kuwa na wewe kwenye haya maisha. Mimi najiona kabisa hii ngoma mbona kama imeisha. Mwamba leo inamuuma kinoma, anaona hapana, hakitowezekana. Hebu tujaribu tena kwenda kwa daktari ajaribu kupima, huenda tukapewa majibu tofauti na yale. Wakaondoka mpaka kwa daktari tena, wakaenda wakafanya vipimo. Kufanya vipimo majibu bado ni yale yale, jamani mtanisamee. Binti ana kansa bado inamsumbua. Pamoja na ibada zote alizozifanya, pamoja na kumrudia Mungu kwa kiasi chote, bado binti anasumbuliwa na hiyo kansa. Binti anajuta sana kwa namna alivyokuwa akimkufuru Mungu, namna alivyokuwa akimkana Mungu na kuona Mungu hayupo. Sasa anaanza kuamini kumbe Mungu yupo. Anapambana sana. Binti anapambana sana na nafsi yake. Anapambana sana katika kumrejea Mwenyezi Mungu akiamini Mungu atamsaidia. Amefika hapo anajaribu kumwambia usijikatie tamaa, bado una nafasi na unaweza ukaishi. Binti akasema labda ni washauri nyie, msihangaike kwa ajili yangu. Mimi naona kabisa za kwangu zimeishaisha, kwa hiyo msiwe na shaka, mimi niko sawa, niacheni tu niendelee kuwa sawa na Mungu wangu. Mambo yanaanza kuwa mengi humu ndani kiasi kwamba watu wanachanganyikiwa sana. Anakipaza sauti chake barabarani, mikelele ni ya kutosha. Leo mwamba akiwa ana drive huku anashangaa mchumba wake huyu hapa anakipaza sauti. Neno la Mungu linahubiriwa kwa kasi kweli. Anatembea kwa mguu mbali mrefu kutoka Buguruni mpaka Tandika, anahubiri neno la Mungu. Jamaa leo inamuuma sana. Anampenda sana huyu mwanamke. Anatumia muda wake kupiga magoti, anamlilia sana Mwenyezi Mungu. Anaomba msamaha kama kuna namna walikosea wakamkufuru Mwenyezi Mungu, akaamua kuwapa ili pigo. Kupitia hili wamejifunza na wamejua Mungu yupo. Awasamee na wafanye waipate nafasi ya kuishi tena. Wanatamani wapate nafasi ya kuishi kwa pamoja. Mwamba anaona bila yule mwanamke hawezi kabisa kufanikiwa. Binti hali inazidi kuwa mbovu, pamoja na kuwa karibu na Mungu, lakini hali yake ni mbaya. Akijaribu kusimama anaanguka. Mama anakuja anakuta mwanae amekata moto. Analia, anabeba, anapeleka tena hospitali. Sasa amemfikisha hapa leo hospitali. Dokta anasema jamani, mimi hiki kilichotokea sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Hata mimi nimechanganyikiwa. Huyu binti nampima sasa hivi, vipimo vinaonyesha hana kansa yoyote kwenye mwili wake, ni mzima, hana tatizo, hata malaria hana. Mama akasema yes, hey! Mungu anajibu.
Mungu anajibu. Nilijua kwenye hili Mungu hatoniacha. Hakika mama alifurahia kwenye namna ambayo kama ulishawahi kupitia shida ambayo majibu ya madaktari, maneno ya watu, majibu ya waganga yamethibitisha kitu ambacho kitakuja kuthibitishwa hakipo na ulikuwa unaona ni kifo chako, utamuelewa huyu mama amepata furaha gani. Mama aliumia mpaka machozi yakawa yanamwagika. Mwamba alifurahi namna alivyomlilia Mungu, Mungu amempa nafasi nyingine. Lakini binti aliamini yeye ndo anayepambana na Mungu tu, kumbe hata hao wengine pia wanamuombea Mungu, wanataka ubinti aamke, maana ni muhimu pia kwenye maisha ya hawa wengine, si muhimu tu kwenye maisha yake yeye peke yake. Binti anaisikia hiyo sauti ya furaha ya mama yake akiwa hapa, anasema oh, asante Mungu, umenipa nafasi nyingine tena ya kuishi maisha haya. Binti amerudi nyumbani, mchungaji yuko wapi? Njoo tumshukuru Mungu. Mchungaji akaja, binti akapiga magoti, wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna shoga yake mmoja hivi, alikuwa shoga yake sana, wakati anaumwa tulikuwa tumuone. Binti leo akawa anakata keki na wana celebrate. Binti amekuwa sawa, amerudi mpaka ofisini. Kampuni ilikuwa inapiga makofi, mkurugenzi anafurahi, jeshi langu umerudi, jembe umerudi, nilikuwa nahangaika nafasi yako nilikuwa naiona hakuna mtu wa kuvaa viatu vyako, umerudi sasa tuendelee kupambana. Kila mtu anafurahi, maana binti alikuwa akiishi nao pisi sana hapa kazini. Binti baada ya kuona amepona, hana changamoto yoyote, kipaza sauti kiko wapi? Tia kwenye boksi. Biblia iko wapi? Tia kwenye boksi. Nguo za kujistiri ziko wapi? Tia kwenye kabati lisilofunguliwa ambalo tumepoteza funguo, tia kwenye store huko. Mama anamuuliza binti yake, naona unachukua vifaa vya kuhubiria unaweka kwenye store, vipi kwani ndo injili imeishia hapo? Binti anasema kiukweli mama, utanisamehe, nilikuwa na muda mwingi sana ambao niliupoteza hapa katikati. Sasa ni wakati wa kuconcentrate na ndoto zangu. Nina ndoto, nina malengo, nina mipango mingi ilisimama. Unajua natakiwa nifunge ndoa, unajua natakiwa nipambanie masuala ya kazi, unajua natakiwa niwekeze. Kwa kweli sasa hivi sitokuwa na muda wa kuanza kupambana tena kuzunguka barabarani na hubiri. Mama anasema mwanangu, shetani anakutumia vibaya, huyo shetani anakuongopea. Mwanangu, usitake kuiacha njia ya haki na njia ya kweli iliyokuinua. Binti anasema mama, tutaonana baadaye. Amesharudi kuvaa vinguo vyake vya nusu uchi, ameshaacha kabisa kuvaa nguo za stara na mawigi tena, ameshajisahau. Leo akiwa amekuja kula bata na ule shoga yake ambaye ndo anayempoteza akili sana. Mara kuna mtu alikuwa anahubiri, kuna watu mmeiacha njia ya kweli, mmesahau namna ambavyo Mungu aliwavusha. Hakika leo neno hili linakuja kwa ajili yako. Shoga yake akamwambia, hebu geukia huku bwana, usitaki kusikiliza hivyo vitu, vitaanza kukutoa tena kwenye leli. Hebu tuendelee, hebu waiter, hebu tuletee pombe itakao tuchangamsha hapa. Binti ameshasahau kila kitu, amerudi mpaka ofisini, mitikasi na yeye, malengo na yeye, mipango na yeye, yuko busy na yule shoga yake. Analewa mpaka usiku wa manane ndo anarudi nyumbani. Hata mchumba wake kumpata imekuwa ni ngumu sana, simu hapokei. Kwani una nini? Mbona umeanza kulewa? Mpenzi wangu umebadilika sana, mbona umekuwa hivi? Binti anasema ho, nimebadilika. Kwa mnaniona nimebadilika, na mimi natakiwa niishi maisha yangu, mbona kama mnanibana? Kitu kidogo mnaanza kunifuatilia. Kwa hiyo mwamba anamwambia baby, tulikuwa tuna malengo na mipango mingi. Haya sio maisha ambayo sisi tulishawahi kuplani tuishi. Mbona unaanza kuishi maisha ya kuchanganyikiwa? Ni nani yupo kwenye akili yako anaokuendesha? Na mimi ni binadamu, mbona kama nanyimwa uhuru, nanyimwa kabisa nafasi ya kuishi na kutimiza ndoto zangu na malengo yangu. Mama akasema ndoto, malengo, wakati ukiwa umelala kitandani wewe ulikuwa unajua una ndoto na malengo wewe. Leo umesimama unajiona una ndoto na malengo, na sisi ambao tulikuwa tukipambana unaanza kutupuuza tena. Unaungana na watu wapi ambao kwenye matatizo yako hawakushiriki? Wao ndo washauri, wao ndo wanajua kila kitu. Mnanichanganya jamani, mimi hata humu ndani sasa siingii. Ni usiku wa manane, binti kaondoka, kaona hapa nyumbani wanamvuruga, wanamchanganya. Kaingia kwenye ndinga huko anakunywa mitungi, anaendelea kudrive. Kilichomkuta, alikula mzinga, bonge la mzinga. Kumekuja kukucha, yuko hospitali, yuko nyanga nyanga, hawezi kupumua, anatumia mashine kupumua. Mwamba amerudi tena kulia, E Mungu, nilikuomba unipe nafasi nyingine, ukanipa nafasi nyingine. Niliamini umenijibu maombi yangu, hatimaye tena leo narudi tena kukulilia. Wewe ni Mungu usiyechoka kusikia haja za mioyo yetu, hata kama tunakosea mara ngapi, umekuwa ukisamehe na kutufanya tuendelee kuifurahia tena siku kwenye haya maisha. Naomba tena nifurahie hii siku ambayo inaenda kuwa mbaya kwenye maisha yangu. Naomba uniamshie huyu mtu, kwa sababu ni mtu ambaye namhitaji kwenye maisha yangu. Najua una mpango naye na una makusudi naye. Mungu, naomba umfanye aendelee kubaki kwenye haya maisha. Binti anatumia vifaa vya kupumulia, hawezi kupumua peke yake, kichwa kilipasuka, ajali ilikuwa ni mbaya. Sasa utafanya nini? Utamlaumu Mungu, utalaumu upumbavu wako na ujinga wako.
Sasa utafanya kitu gani? Unawatesa watu. Unajua wakati mwingine Mungu huwa anakusaidia na kukuvusha sehemu, si kwa ajili yako. Kuna watu wapo wanalia na kuumia kwa ajili yako, wewe hujui tu. Sasa wewe ukiona umefanikiwa, unaamini umefanikiwa kwa ajili yako, kumbe Mungu amekufanikisha kwa sababu ya watu wengine ili uwasaidie. Lakini wewe ukishaona umefanikiwa, unaona umemaliza, unaanza kujiona uko peke yako. Acha ubinafsi. Kuna watu wengine wapo kwa ajili ya hayo mafanikio yako ambayo leo unatamba, unalinga, unajiona wewe ndo wewe. Kuna watu waliumia na wakapiga magoti na wakamlilia Mungu pasipo hata kukuambia kwa ajili ya hayo mafanikio. Naomba utambue haya ni maisha tu, Mungu yupo. Acha dharau, utakuja kufa kibudu. Mimi naitwa John, hii hapa ni Movie Bank. Baki na mimi. Ukienda Mbuche Studio ni channel yangu nyingine, ila kule na upload kazi za mikono yangu, yani kwa maana nina series kule inaitwa Crazy Love ambayo inaendelea. Naomba uende kule ukacheki ile kazi, hebu subscribe kule, ni support na kule achia comment kule, tuendelee kuboresha wapi, tusogeze wapi. Bye bye. Asante sana kwa support mnaonipa wanangu. Labda nikwambie tu mwanafamilia, ile episode ya Tega, yule demu ambaye ilikuwa ni tomboy pacha pamoja na mwenzie, alafu akatembea na mume wa pacha yake na akawa ametiwa mimba wakati pacha yake anataka kufunga ndoa. Sehemu ya pili itadondoka kesho mida ya saa 4. So baki kwenye hii channel kesho mida ya saa 4 na kuletea sehemu ya pili, na ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya ule mzigo. So tukutane kesho mida ya saa 4, uendelee kuenjoy kazi nzuri kutoka kwangu. Bye bye.